Yo, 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 guys, what's up? It's MJ4, mnanijua kama June, and again, Lamo amekosa fare. So I'm here hosting, I'm going to host this episode today. So, si muji introduce.
My name is Wanja.
Just Wanja. I love, napenda kumnini, kucompliment, nini aje? Just complimenting your name.
Compliment.
Just Wanja, simple.
Yeah.
I'm Aaron, and we're back again.
Leo mko na Dudu Manyoya.
Ah, okay. I did not expect that. Okay, by the way, guys, also today's topic we are going to talk about, the past generation have been saying, Gen Zs are the leaders of tomorrow. But the Gen Zs nowadays, they are showing us that tomorrow is now. So welcome to our today's topic, the youth voice activism. Is it activism? Nimesema vizuri and change, guys.
You know, Africans are tired. Africans are tired because they are being led by individuals or groups of individuals who do not have their interests at heart. They are engaged in activities that are inimical to the general interest of the people. The levels of theft and greed and wastage are high. And elections only give them the possibility of gaining a veneer of legitimacy. It used to be the case that coup d'etats were the ways in which this was happening, particularly in the 1960s. Then there was a lull. After the coup d'etat, then we had the guerrilla movements, as we saw in Uganda in 19.
Kizungu si ya kila mtu.
Si ya kila mtu. Activism. These people were just making us and wamenichanganya.
Parallelogram.
They were telling me to say that name. They say it.
Parallelogram.
Sikia hata hajasema vizuri.
Parallelogram.
You say
Parallelogram.
Hebu iseme.
by that.
Parallelogram.
Eh?
Hebu iseme.
Okay, for me, before I say that, lazima nijiite kamkutano. Hebu iseme nikusikie.
Parallelogram.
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 Hey, hey.
Lelogram.
Wachana tu nayo.
Parallelogram.
Yeah.
Parallelogram.
Parallelogram.
Lerogram.
Yes.
Parallel.
Oh.
We are in it.
Chia tu hapo.
Hata mi naisema vibaya.
Hata unasema vibaya. The way, eh?
Yeah.
There's this msemo inasemanga, nyani haoni?
Nduli.
Unajua?
Nyani ndo nani hapa sasa?
So,
Kati ya mi na wewe.
Nani ndo nyani?
let me start with Aaron. Aaron, today you are seeing that the Gen Zs are turning the hashtags into a, like, let's say, a protest in the world of politics. So, do you think that social media is the new form of activism or not?
Yeah, I think it is because like for once you don't have to put a face to whatever you're saying. You can just say whatever you want to say because for the older people, for you to be heard, you had to go like to the streets, gather people around to listen to you. But now everyone has information like from online. So you go there, it doesn't matter who you are, you put out your thoughts and then everybody can read. And those who are in support of what you're saying can comment on the same, and those who do not agree with what you're saying can also do the same. So you're able to reach so many people because you can only get so many people together. But right now, you can get people from everywhere in the country, everywhere in the world together through social media. So I think it's helping, but also the real change has to be done by people not just being on the social platforms, but actually making like or doing things that are going to help it. Like help, like the youth need to vote, stuff like that. Watu wanafaa kuchukua kura so that they can vote, because that is the only way you're going to make changes. You can't be out on social media advocating for someone ama for things to change, then you don't do anything about it. Yeah.
Okay.
Kura ina count kweli? Kwa sure kura ita count.
It's the only thing we have for now. I don't think there's, we've tried kufanya vitu by force, zimekataa.
Yeah, you have seen people have gone to the streets.
It's not working.
What was the outcome?
Haijawak.
Ni si hatujaenda kwa street vizuri. Watu ni waoga.
Kama Nepal.
Watu ni waoga as fuck.
Unaona kama Nepal?
Ah, unajua watu kama akina Lamek, unajua ni mimi niliwalazimisha twende street.
Nepal walirusha watu nje.
Ile yote ilikuwa imekataa.
Si wanakuanga waoga.
Wanakuwa maumbwa sana.
I remember there's this maandamano which was planned. It was, I think, a week after the 25th June.
Yeah.
Remember when the whole of Nairobi was total shutdown?
25th ya parliament.
Yeah.
Yeah, it was the week after that. It was a total shutdown. I don't know if it was on a Tuesday or a Wednesday.
Yeah.
So we were just standing on top of the tukiwa hapo rooftop. You are looking everywhere. Imagine looking at Nairobi. No,
So nothing.
Hakuna mtu.
the public, the matatus, the buses, nothing, no kelele.
You know, it's because everything is owned or controlled by the people who are in power. Everything. Kama ni those circles of the matatus, the people who own them, they are like friends with those people who are in power. They're the ones who are funding them so that when they get in power, they can come up with policies that favor them.
Yeah, true.
So there is no way that you can say you're going to expect them to help you fight the government or make the correct decisions.
Ruto anauliza ataende wapi? Mtu mwenye tunajua mwenye alizaliwa State House ni mtu mmoja peke yake, Uhuru Muigai Kenyatta. Nyinyi watu wengine mlizaliwa kwa mama zenyu, na kwa Ruto ni Sugoi.
Eyawa.
Go to the Sugoi and rest the peace.
Eyawa.
Wacha kutusumbua wewe.
So I think it's up to us, and by up to us I mean just tuchukue tu kura, we try and vote, see the outcome.
I rest my case.
Because there's something that I saw online. It was saying that what is likely to happen is that the president will be back for another term, for another 5 years. But the difference will be soldiers wake, they will be removed, like the MPs who are supporting him, because now the MPs that the votes count. It's not like the president might be controversy around the whole situation, but for those guys who support him, the MPs who are in favor of him, they have lost everything. Like they have all lost the trust of the people in their different constituencies. So then they are going to for sure lose to other people.
Okay. Kama prezo itawak, mbona isiwork kwa MPs? Mbona waibe tu like kura moja ya prezo, wasiibe hizi zingine?
April.
Juu yeye hawezi taka kuwa prezo without the support.
Bila MPs, bila MPs.
Bila wasi.
Unapata.
But it's easier kunini ku deal na MPs because you see MP, for things like MPs, you unaweza watoa tu haraka. Because if the MCAs go to the house and they pass a motion ya kutoa MP, it's done very fast. And also the people have shown that they are not interested completely with those MPs. So if they got back to power, people will know that things are not going well. So people will know that hii imeibiwa clearly. Ya president, there is not much we can do because I think hakutakuwa hata na chance ya kuiba votes zake, because I personally I think he's just going to buy out everyone who's going to be his competition.
Okay.
Na
Ashaanza.
Yeah, because yeah, kama hiyo story ya Gideon Moi was, I think he was gonna run as for president too, but then I think they had
sinasikia kuna
President ama senator?
He has said that there will not be any presidency candidate from KANU
for president. Yeah, so
to give way for UDA. Is it UDA?
what they did, they had a meeting.
Hapana, hiyo
Unadhani huo msee bank yake inakaa aje saa hii?
It was in the news, by the way.
pesa mingi.
kulikuwa na situation, sijui, I think kuko na ni senatorial seat wanavie huko
Unadhani?
Oh, ni senatorial.
kwao. Kitu kaa hiyo. So KANU iko na upper hand hiyo side wakienda kuvie sahii, but ni kama amembuy tuseme ndio
Yeah, I'm buy out too.
Because he has said something about leaving it for UDA.
UDA tu hii.
So it's the senatorial.
So he's just going to load so much money in the accounts of people who are going to be competition, actual competition. Hao wengine atawaacha.
Okay.
Na niulize
Akina nani, akina Wajackoyah. Hao sio competition. Hakuna kitu nawapea.
Speaking of the MPs Wanja and the president, in the politic area, this week there's a video circulating about a certain member of parliament.
I think you have seen it. You have seen,
Kwambia kizungu si ya kila mtu.
you have saw it.
Kizungu ilikuja na meli.
Our editor is going to play the video, the short clip of the video. The MP was driving on the wrong side, and then he was being blocked by, is it okay if I say the name Larry?
Takataka.
Is it Larry? And then Oh, niseme
Unauliza na ushasema.
Ati zitokee alafu akasema hata hajauliza.
unasikia? Sijui kama niseme then nimesema.
Amesema tu.
Usinikujie.
It's fine.
The response of he was the driver, the MP's driver and the MP himself.
Yeah.
Hiyo ni driver huyo msee ameshiba kuliko MP msee.
Ameshiba tu kushinda MP.
Hey, huyo si driver man.
I cannot be.
So
Huyo ni bro yake.
Ah, huyo ni bro yake huyo.
imesemekana ni driver wake.
Really?
Huyo ni bro yake. Mpaka wanafanana.
Eh. Wamefanana, man.
Huyo ni bro yake.
And then the comments, the way they are, they look together, man. They look together.
Kenyans.
Hmm?
Comment section always fire.
They look together. If you read the comment section, hey, people, okay. Do you think, how is that, bringing out the, he said something about peleka kwa,
Yeah.
Ruto. Pelekea Ruto.
peleka kwa, peleka kwa. So unaonaje hiyo, like, impact yake kwa us as Gen Zs? How are we taking it? How are we supposed to take that?
Okay, one. Kwenda kwa wrong side, that is like, hiyo si poa. Okay.
It don't matter who you are.
Accidents zinakuwa mingi because overtaking and stuff. Yo, that's not a good picture. Surely.
Nini, safety kwanza.
Of course. And then, okay, like, okay, it's just not a good picture for an MP or for anyone else in
A leader.
And the way
power.
Mi
he said peleka kwa, does that shows that the akona nini, inaitwaje, the MPs have a bigger influence on the presidential candidate or anything?
kuna impact yenye ita mi venye naona kwanza ukiwa political class nika una ego yako nika inakuanga top notch.
Ina
Because venye alisema ni kama ugopi, someone who's not
Then
sijua.
afraid.
okay, ni zile za mi ni ally wa Ruto, so pelekea Ruto, like hakuna kitu ita happen.
He would ako hapa kwa contact list yangu, tuna
Yeah.
Unapata hakuna kitu ita happen, life
view status. Huh?
You know, nakwambia these people, they don't know what is coming for them, man.
ina move on tu.
Like the people, achana na the president himself, him is good. These soldiers, wajua tulisema aje, president sio mbaya, wale wamemzunguka ndio.
The people around him.
So these people, when they are out of power, have you met someone who was in power, then they tell you he was an MP somewhere, and you don't even believe them because you don't
Me.
Amechakaa.
have any protection? Once umetoka kwa power,
Ni hivyo.
Yeah, done.
you don't have any protection.
You are done.
Yeah.
Anyone who you wronged, anything you did wrong, people will be coming for you.
But pia kama uko kwa power na uko na soldiers wako, like unafaa uwa streamline wakae design fulani.
Yeah.
Sasa yeye sijui ni nitasema aje, ni negligence ama ni nini, ni arrogance juu wase wako wana behave design fulani na ajali kesho hiyo imepita, but ina kukona venye inafanya yeye akae pia.
Arrogance. It doesn't care. Yeah, it makes him look bad.
Yeah. Mi swali yangu ilikuwa hiyo time ya maandamano hiyo last year, there was this guy who invented an app where you can vote online.
Yeah.
She was a lady.
A lady or a guy, I'm not sure.
She was a lady.
Do you even know the app that she's talking about? Tuache amalize story kwanza.
Ishakuwa story ya ladies.
Yeah, nimesahau. Continue, continue.
Ushajua ni nini anaongelea.
Feminism iko 101 sasa.
Feminism 101.
Sawa, now that guy, sawa, poleni basi that guy.
Where you can vote at the comfort of your home and hakuna votes zinaibiwa. Okay, according to him, hivyo ndivyo alikuwa anasema.
Oh.
Do you think your system inaweza work ikakuwa app
Nope. It cannot work. People will find ways ya ku,
ya kuhack
Kama KCB inahakiwa inatolewa
yeah,
Safaricom?
10K, sijui inatolewa
kama banks zinahakiwa, people steal even from banks that are not in Kenya. Ziko state too. Banks in the States, man, and people are stealing from them.
sasa votes.
Unadhani votes ati mse ametengeneza hapa hivi ya maandamano? You think he's going to stand against the
Utapata tuko na msa Rezo ako na like 100M votes na tuko watu 50M.
50.
I'm telling you, I think Personally, I think I'm still going to vote and I'm still going to try my best to try and get someone who is better.
Chukueni kura.
It doesn't have to be perfect.
Nani better kulingana na yeye sahii unaona nani?
Hawajatoa wase wote, lakini kulingana na wase wenye wako
Ah, kuko na wase wanakaa.
Kuna wase wako na potential.
sahii, labda niseme Maraga.
Maraga sahi.
Nani potential by the way? Nani?
Maraga.
Maraga na nani? Na nani mwingine?
Kuna Matiang'i na the current one.
Aha.
Na unajua tu nini, na unajua pia nini, Machungwa bado atarudi tena.
Kwa hiyo atarudi lazima.
Ai, asubuhi mapema.
Ametoka India, ako sa India, I think wametoa report ana recover.
Unajua sahii wanasema so wanasemanga hivi ati, oh, we are going to have a meeting to decide who is going to be our party leader.
When
It's going
Mwenye who is going
you are urging me to be a good example to the girls, the younger ones who are doing their first term, Mr. Speaker, if they are good girls, they'll never get corner office. Be as bad as Millie Odhiambo, you will be the mother of this house. I am a bad girl, and as a bad girl, I'm here serving my fourth term. So do not be cheated like the African culture where you are told have decorum, dress nicely, be kind, be nice. I'm telling you, you will go nowhere. Be a bad girl like me and you'll get
yeah.
going
something.
Mwenye who is going to be our flag bearer.
Mm-hmm.
Meeting ya nini? Tunajua ni nani.
Hakuna haja ya meeting, wana waste pesa kwa meetings.
Meeting ya nini?
Speaking of that, you know, I've seen the presidential race in Uganda. Is it Uganda?
Huko kuna kuanga nayo.
Sasa sikia. I don't know if they had cut down, there were 88 participants who wanted to run for race.
Really?
Na wote ni relatives wake.
Kuna mzee atafanya huku tuchoto tu.
I know.
Nothing.
Tutakuziwa huko.
Unaona mtu anashika.
Sijasema ni relatives wa nani? Sijasema ni relatives wa nani? Sinasema ni relatives wa nani wake.
Ni wake. Ni wake.
Yeah, literally, imagine 88.
Relatives to the
And right now,
Hao ni wasee wengi.
they are relatives to the second nini candidate.
I don't know kama wamecut down the number. Alafu kuna wale, I think there's this one of the participant anasaidiwa kusimama, man. And then when
Yeah, I saw that.
Ah.
akisimama, the legs are shaking.
Huyo mzae fulani.
Him, he was not being elected as president. I think MP or so, no, it was like a cabinet secretary or something.
Huyo ni MP ama.
I don't remember. Or I'm a minister or something.
I think minister yeah.
Na yeah, and he cannot even walk. Ameketi amejaza tu hiyo gari yake, anakaa zombie.
Ni zombie. Jamani.
Yeah.
Yeah, okay.
So
Na watu sasa watu ujue ndo wajinga watampatia kura.
Watampea tu.
yeah.
true.
Like sasa ni tu watu tu, like ni shida ya wasee tu.
I say too. People practice the nini, the saying that better the devil you know than the angel you
And the angel you
Sasa
don't.
don't.
huyo ni devil asha expire.
Yeah.
Pia check the devil.
Tafuta devil mwingine manze.
Is he
Eh, tutafute devil
But no,
worthy?
mwingine.
Museveni is actually loved in Uganda.
Is he or she worthy to continue?
Sorry?
Museveni anapendwa sana Uganda.
Uganda.
Eh.
Yeah, maybe the people love him.
Mbona wanampenda?
Sisi, you know, everyone outside criticizes so much.
You can't.
Mimi nimeenda UG.
Ni juu, si, mi na feel ni
Like hiyo country iko chini man.
Sana.
kama, I feel like, unajua pia kuna ile yenye unapenda msee by force, ama?
Itabidi, yes, by force.
Inabidi tu umempenda.
I wanted to say that. Me, I'm supporting you.
Because if you're not for them, if you're against them, then you don't get to experience what other people are experiencing.
Yeah.
So life just becomes a little bit harder for you.
Plus, imagine
Yeah, and it's tough being against Museveni.
the, is it the general, the mkubwa wa army anaitwa nani?
Hebu tuongee tu mambo ya Kenya,
Nani?
Bro yake.
mambo ya nchi zingine. To solve
Sana.
Tuachane nazo, si zetu.
issues zetu kwanza.
Ako active online.
To solve issues zetu. We have our own issues and we are trying to solve other people's issues.
Okay, speaking.
That is also another problem that we have.
Okay. So, Don, ama nikuitwe Dudu Manyoya venye ulikuwa umesema.
Yoyote.
Aya, you are saying nowadays the Gen Zs are creating memes. Mostly zinatoka, they just pick a meme from maybe a sentence from how the political rallies, what they are saying. Hi cousin, eh?
Kasongo.
Hi
Yeah.
Hi, cousins.
cousin, eh? Kasongo, you know. Eh? Even the incident that happened, was it yesterday?
Yeah, ni fire, si fire.
They have already created a meme.
Yeah.
I know the meme will be kept there. Hope so. Yeah, they have already created a pelekea.
Yeah.
So it's something even the people are just as they continue living on, they will just be like, on a daily, umesema statement kidogo hivi unaambiwa, wewe pelekea.
Isha trend.
But the memes are not enough.
So do you feel that like the memes are part of, you know, The activism, like, are they
Okay.
Changing things.
acting in the change in the political system?
Memes ni part of the activism na tunafaa tuitumie positively juu okay, worldwide Kenyans wanajulikana, hao ndio Presence yao online iko Twitter,
Presence.
We are more active online than physical.
wapi, So tunafaa tuitumie kujisaidia,
True.
but hatuitumiangi kujisaidia, tunatumianga kucriticize tu watu, kufanya tu maufala.
For fun.
Yeah.
Kubishana na Naija.
Na kubishana na Naija na Tanzania.
And creating stickers. Yeah.
Country one bob yetu sijui ni pesa ngapi yao.
Country yenye iko 1984. Sahi.
By the way, tukitumia memes poa tunaweza do a lot.
Inaweza.
Walai. And do you, you know, the nowadays you are seeing a lot of, let's say, the young generation, the Gen Zs, politically, they maybe say in the political field, wanaanza nini from campus, let's say campus. You're seeing someone akona ile rally, on top of a Land Cruiser, ako on top of a TX or anything, just going to campaign. Remember there's a in our campus, there's a candidate who brought us pizza, like, kiletewa.
Pizza.
Yeah.
Kila mtu.
Man, iliyeko hapo hivyo. Ulikuwa unasikia tu umetext
Jameni, alitoa wapi pesa?
Hey.
uko wapi man? So if you have never tasted that, eh?
Alitoa wapi pesa?
Ni forex.
Alitoa wapi pesa ya kutubaia?
Si forex.
I don't know where these people
Forex.
Ni forex.
are getting money.
Hey, jameni.
But they are exercising that nini power in the politics, in the
Yeah, true.
Like mnafaa
political
It's true.
mjue anatoa wapi do. Kama ako na do ya kubuy pizza. Sasa okay, pizza inawasaidia aje?
No,
Mtashiba, yes.
alafu
Mfurahie hiyo siku, alafu aingie hapo atawasaidia aje sasa?
Nikula pizza.
hiyo do.
There are some people who have never tasted pizza. Wanja, imagine.
Alafu where does he get the money?
Imagine first year fulani ametoka
Alafu for free.
Mtu ako kwa campus hajaionja
huko.
Where does he get the money?
pizza.
Mko campus na yeye.
Sasa by the way, we never know.
Where does he get the money for that?
Na wacha nikwambie, hawafanyangi
He's
Ba.
harambee, hawafanyangi ile, hawakunanga ile ati please help
no, he's
Hakunanga hiyo.
our sister here, help our brother here, wanahitaji kuvie for secretary general,
no.
Mi
For the
They are being funded by the guys in politics.
presidency.
heri nipate mse ako kampo aseme tumchangie than mse amekaa mtu atubaie pizza.
Okay, me my sister alikuwa funded na babangu.
Sasa pizza surely like hiyo inanisaidia.
Ati ili mvotie.
Heri watupatie kazi bana, tuambie nyi kweni mnafanya 1 2 3, mwisho wa mwezi mnapata kama ka 10K.
Okay.
Napata.
Don. It is in campus, okay?
Kitu kidogo tu.
We are students. We are electing our student leaders. Are you getting? So, oh, they're for me, okay, I'm asking that wanna exercise their political, let's say, journey from there.
Right.
Ndo wametuletea pizza. Ha? Nakumbuka I was in primary tukuanga tuna campaign and then tunasema mkinichagua lunch inawekwa nini nyanya, itaekwa viazi, hiyo githeri.
What is the difference ya hiyo na
And you know it won't happen.
Na campus.
So
difference ya hiyo na maziwa ya Nyayo ni nini?
na the same thing, huyo msee atawapatia pizza kuwafunika macho hapo campus. The moment
Alafu tunamvotia.
Yeah.
amekuwa like a politician, bado atadu the same.
It's the same thing, ndio nasema. Like, what is the difference between that na maziwa ya Nyayo?
Itakuwa the same thing.
Like, the same people who are in campus right now, they're the same people who are going to be in the next election.
Si akina Babu Owino,
And then yeah,
But yeah.
sijui Morara si alikuwa bado UON, sijui
those are the same people who, yeah. Kasmuel was like some big official what took. Right now, ako ODM and he'll be running for something.
yani bibi wa babu.
Yeah.
When I woke up today morning, I realized that I'm wiser than I was yesterday. And as I'm speaking, I'm now wiser than I was 2 seconds ago. Just shut up when an intelligent man is talking. Shut up when an intelligent man is talking. I know you have liquid intelligence, so you may not fathom what I'm talking about. Madam Speaker, just leave him.
Order, members.
I can kick his head circumphoniously.
Honorable Babu.
Mr. Speaker, that revolution advocated for three things. Number one, equality and fraternity. Can you just shut up as I pump knowledge in your empty mind?
Yes,
Mr. Speaker, you know I don't like responding to fools. The Bible says in the book of...
order. Can you withdraw that?
Mr. Speaker, Keynes came up with a theory called the Keynesian theory. That, I know Mheshimiwa Shakil is not understanding what I'm saying, so he's saying that's all. There's nothing you can say because you have... Okay, be there with your liquid intelligence.
Bibi wa babu.
Yeah. So these people, you have to start somewhere.
For me, it was looking as first ama
You have to start somewhere. And for you to, these political guys, they always go, they always want to maintain that class they have. So what they do, is they will get people from campus, they nurture them mpaka wafike wakiwa mentor mpaka wafike pale.
Mentor.
So by the time these people wako kwa ballot box, they are the replicas of the people who we are trying to remove, because those guys are the ones who are funding them.
Walikuwa mentor tu na watu wenye hatutaki.
Oh, hiyo do ya pizza, they are the ones who are giving them that money. Wakuja wawafund, wawafurahishe huko, then mkimaliza aende pale kwa ballot box. Nyi mnajua yeye huyu msee alikuwa mnoma.
Uko na mse alikuwa anajiita Morara.
Alitufanyia.
Mnathinkaje kumuhusu wewe?
Kebaso.
Amenyamaza siku hizi.
Alisema ametoka, ame withdraw kutoka kwa presidential journey yake.
Oh,
But like
All of a sudden.
alipata stacks.
Did you notice it was all of a sudden?
Sis, I'm telling you, it's very simple. The president
Alipewa do tu.
Golden handshake ama?
Haiwezi kosa.
is so ready for this.
Golden handshake.
Umse, I may accumulate so much money in whatever ways, whether it's his businesses or whatever.
Uongo.
He has so much money he can buy out everyone. Tunaweza amka siku ya ballot tupate ni yeye solo na Wajackoyah.
Tunaongelea nani? Ruto kwa number 1.
Tunaongelea so tupate ni yeye solo na Wajackoyah. Unaona, si afadhali tupate miaka 5 zingine za huyu msee kushinda Wajackoyah. Wajackoyah anatuambia tuuze makende za fisi.
Acha nikushow. Acha nikushow. By the way,
For me, I think Wajackoyah anaongea, I think mtu mwenye anakuja na kuambia manifesto yenye anasema.
saa hii ni time poa ya kuvai kama prezo.
Yeah.
Sana by the way.
Juu waseni wengi. So wewe ukikuja unaona kama ule mse alikuwa anaitwa Dida kama mwalimu.
Yeah, Abduba.
Sahii angekuja sahii na hiyo ujinga yake naongea kama mwalimu nini.
Abduba Dida.
Sahii watu wangepita naye mbaya sana.
Angechaguliwa mbaya.
Sahii ndio pia sa ya Wajackoyah.
Yeah.
Kama angekuja na hiyo ujinga yake, watu wangerusha tu kura huko, wange spoil kura kwake.
Yeah. Ama something else, maybe another strategy they can use is like get so many people to vie ndo waharibu kura.
Si hivyo ndo anadu.
Ndio like zikuwe distributed. Kusikuwe na one candidate mwenye ako na power ya kukua na a lot of them.
No, a lot of votes.
Yeah.
Okay.
But all of this propaganda.
Wanja.
Mtu watu wachukue kura, tuwe to vote.
Yeah, true.
Tavotia nani?
Tutavotia nani? Tutavotia Maraga.
Tunapatia Maraga.
Really? Maraga ama Matiang'i?
Ay, Matiang'i atakukalia we.
Matiang'i, yeah.
Ulifanya KCSE ya Matiang'i.
Tunafaa msi strict. Tunafaa dictator moja mwenye
Mimi nilifanya wakati wa Amina.
Kuna msee mwingine alisema hivyo.
atatunyorosha hivi.
Si hatuna huyo sai.
Mimi nilifanya wakati wa Amina.
Ai, huyo hakuna kitu
Huyo hakuna kitu anadu.
Hata
Kia
anafanya.
hajulikani, but that was the current nini for education.
Nani huyu madam
jameni.
Ni madam tena.
anaitangwa nani? Si anakuanga madam.
Hii cabinet imechangiwa mara 30
After amechange.
For once, yeah.
hata huwezi jua nani.
Mimi niliacha ikiwa madam fulani.
Unajua ulikuwanga unajua education, there this, sectors ulikuwanga unajua automatically.
Education.
Education na hii internal security ama ni hizo tu.
Health.
Mi in fact hizo mbili ungeniambia hiyo ningekosa.
Na health. Health, internal security.
But
Mi na feel tu huyu msee angefanya tu hivi, hata hatungekuwa na beef na yeye. He should have like gotten a cabinet that is very strong. The same thing that Uhuru did. Uhuru anaweza kuwa maybe hakuwa anafanya job sana. Maybe anawaka huko ama whatever he's doing.
Haufai ufanye job.
But then get people who are actually doing the work. People so that watu wakiuliza education kuna kaje huku, unatuma huyu.
Rada unatuma.
Sasa how, ebu explain to me how you go into a room, you're with the cabinet secretaries for different departments. Huyu ni wa health, huyu ni wa foreign affairs, huyu ni wa nini. Then you know more than they do. Yeah, wewe as the one who elected them ama who put them in that position, you know more than they know. Now that is their only field. Umemwambia tu wewe shika tu mambo ya education, usishike mambo mingi. You're running the country but you still know more than they do.
More than
Guys, remember these are the Gen Z speaking. They are speaking their minds.
I think kama prezo una haufai like work yako we ni kudelegate tu.
You don't need to do a lot. Wewe kazi yako ni kudelegate.
Make your work easier.
Yeah, wewe fanya hii.
So watu wenyewe sasa unadelegatia wana mata.
also tunafaa tuongele.
Sasa kama unacheki sasa hii raia watu wanadelegatia, hata man mimi naweza ingia kwa hiyo docket na niwakilishe, nisababishe na sijui kizungu.
Manze
Watu wanaelectiwa into places zenye hawakusomea hata hiyo field.
hawana idea hata ni kunaenda aje huko.
Kama Duale sijui yeye ndio health by the way, Duale. But before hapo alikuwa nini, security. Unaweza tolewaje security uwekwe
Security unaenda
Upelekwe
health?
ya.
health, sure.
Then kuna
Okay, kwanza like nini ilifanya aekwe kwa security?
it's just people who are pulling strings huko ndani.
Ni ubeste tu.
You just have power. So unajua ni ile yenye as friends hapa kukiumana Na nimekuweka wewe uko hapa kwa hii podcast, nakutafutia ka position nyingine mahali.
Kwenye kuna pesa mingi ndio unaingia.
Because we are friends.
So imagine sahi
Lamek CS.
Kwenye kuna pesa mingi ndio watu wanataka kuenda.
Aaron. Imagine Aaron hapo hivyo ni president. Unachagua nani for health? Uko hapo hivyo anaambia. Imagine aeke Lamo for health.
Lamek. Lamek mwenyewe si healthy. Huyo jamaa hakai healthy.
Eh? Amekaa tu because Lamo alikuwa hapo akisema yeye mchague huyu mzee. Lamo amesha ndani man.
Na Lamek mwenyewe si healthy. Kitambi imefika huko hata haoni kamba ya viatu.
Manze, aoni hajaiona dick yake.
Alafu aseme tano tena.
Tano.
Unasema ati yako healthy.
Aeke Brayo, ama aeke Brayo health.
What's healthy about him? What's healthy about them?
Brayo ametoka hapo kupasua nini, amekuwa surgeon. Ana kwa hapo hivyo anajua mambo ya surgery. Ni surgery, eh?
Yeah. So you don't need to do so much.
Akuweke wewe nini mjengo ama? Yaani angalia anaweka tu mtu anywhere.
Anaweka tu anywhere.
It's just like, hey, I'm the president, let me just speak. I'm going to put wewe unakaa nitakuweka kwa walimu ama?
Mi naweza taka kujua juu kila kitu iko na sababu. Naweza taka kujua kunafaa kuwa na msee akielectiwa kwa docket fulani atuexplainie kwa nini alielect.
Why amekuwa
Mbona like nini ilifanya muelect. Tumeona
juzi kuna kuanga na zile nini zile zenye before elect msee wanaleta mnapewa zinakuanga sijui ni kama interviews. Mnakuwa vetted, hizo vetting. So huyu msee alikuambia nini ndio ukamuelect, ukamweka hiyo position?
Okay.
That ukamweka hii position nyingine that is completely different.
Different. Opposite.
Kwani huyu msee anajua kila kitu?
Plus me, for me, naonanga hii vetting ikiwa, I don't know, I don't see any impact on it.
Alisomea kila kitu.
We are there as Kenyans, or citizens, we are there looking at this guy anapigwa, inaitangwa kupiga msasa. Ama inapigangwa nini?
Atakupiga nini?
Ndio nini sasa?
Sasa
Hiyo shida watu wenye wajaenda Kiswahili.
Jameni.
Unapigwa msasa, eh? Leo alikuwa anapigwa msasa ili ajili, for the cabinet secretary and
secretary, yeah.
Vetting.
yeah, si hiyo basi ni Kiswahili.
Kupigwa msasa.
Ku streamline.
Inakaa ni kama unadinywa kupigwa msasa.
Sio?
Unapigwa msasa.
Sikupiga msasa.
Tunapigwa msasa.
Eh? So and there, msee ameona hapo hivyo, and you guys, you are hearing whatever this person is saying.
Kupiga msasa ni kama ku
I make sense, eh? I make sense kabisa. And then at the end, amechaguliwa. As a nation, you have been there listening to the news, following it up.
As long as you have money.
Eh?
As long as you have money, unaweza chaguliwa. You just pay for those positions.
But the money speaks. Eh?
You just pay for those positions. Because unaona
You invest. It's like you are investing in a certain in that position to earn
yeah.
ukiingia hapo, si ndio?
profit.
Ukiingia hapo
I think Gachagua alitubreakia down hii stuff.
unatoka na chums.
Alikuwa anajua. By the way, Gachagua alikuwa msee mouthing sana.
Yeah.
Juu anasema hii serikali ni yetu, sijui nini nini. Tuliingia hapa kuko na shares. So unaanza kuona okay, kuna shares, okay. So hizo vitu labda zilipatianwa na
The votes you brought to the table.
I guess.
Yeah, hivyo ndio alikuwa anasema hivyo.
Si ndivyo ndo alikuwa anasema.
According to the votes you bring to the table.
Alikuwa anasema kama yeye anasema kuna share kubwa, kwa nini mlima, hivi mlima?
Yeah. Mlima.
Aleta mlima yote huko.
Unajua,
Na huyo msee hata tuko tunamjua.
yeah, man.
Me, by the way, I never knew that guy.
Hakuna kitu alileta.
He just came out of nowhere.
Hakuna shit alileta msee.
It was like a ilikuwa provincial commission ama ni
Nani?
Dio.
DO, hizo vitu za
Na hata ameikuwa
District officer huyo.
kitambo.
chief ama?
Huh?
I don't know. Amekuwa chief. Anyways, guys, let me ask you another question. Nowadays, in the recent times, you have seen a lot of online activists being kidnapped, threatened, online cyber bullying, I don't know, those kind of things. Even they are getting mental stress, just for bringing out, trying to speak out about change. What nyi mnaonaje on that matter?
It is the price to pay.
It's the price to pay. Simple and precise.
Because if you want to speak up, there are repercussions.
Yes.
Unapata msee ako hapo alikuwa anaongea sana. The person was really speaking sense and everything. Akasa nini ni ilikuwanga Subaru Forester ikasimama kando yake. Akachukuliwa vizuri sana, akaenda akabembelezwa kidogo tu. Unajua kupapaso, kubembelezwa kidogo tu, kutoka nje ametoka as a reformed person.
Shaiona ile video ya nini?
No more speaking, ako tu amenyamaza. Eh?
Shaiona ile video ya nitakufinya.
Nitakufa.
Unasema finya, finya, finya.
Finya. Finya.
Nitakufinya.
Finya.
Finya.
Mi naona hizi vitu zimekuwa kutoka kitambo.
Ni
Yeah, I think even in the
Ni venye tu
venye ni
ilikuwa ile era ya nani? Ya
whatever leaders wote kuna internet, yeah, social media, everyone knows about it.
wote, era zote, ni venye tu sahii kuko na like social media na so sahii kila mtu ako na kamera. Unajua kitambo kuko watu walikuwa na katululu. Sahii kila mtu, hata kama kamera yako ni trash, hii ni pasi by the way, si iPhone.
Kitambo hakukuwa na simu.
But like tunaweza piga tu video hapa tuiweke online, ina trend mbaya.
Chunga isilipuke.
Mbaya sana.
True.
Alafu unapata unasikia kong kong kong. Ama you are just in your walk.
You are walking somewhere.
Very clean. Very clean.
Pale tao.
Alafu these people, they wear this half jackets. These half jackets hazinanga mikono refu na ni tujako. Wamesimama wakiwa na ma-t-shirts. Wamekuja tu wamesimama wanatembea kando yako.
Tunaitanga aje uto tu jacket?
Wanakungoja.
Hizo half jackets.
Wanakusindikiza.
Zinaitwa hivyo venye umesema.
Zinakuwa na jina fulani ya Kikuyu.
Nini hizo?
Uto tu half jackets ni unasema.
Tunaitwa aje?
Siwezi kumbuka.
By the way, I don't know, nani aliambianga makarao hizo ndo luku?
Luku.
Because that is their signature look.
Si
Mzee unatembea vile unajua mzee yenyewe.
By the way, ni ukweli ma DCI. Watu wanavanga hizo vitu.
Anatembea. Have you ever walked anywhere near police station?
Si lazima, si unajua
Unapata mzee tu ametembea foreign anini amevaa tu civilian but juu kuko na
si ni uniform.
Labda ameficha
hata ako na sweater but hapo
ameficha
Unajua zinakuanga na mfuko mob.
juu inakuwa tu mifuko.
probably ndani.
Ameficha chuma hapo ndani.
Hata sijaifikiria hiyo. I swear sijaifikiria
So
Alafu pia ni uniform.
hiyo.
unajua kuna venye inakaa ni kaa iko puffy, so huwezi jua
Yeah, inakaa puffy, yeah. So huwezi jua kama kuna kitu ndani.
Ah, kumbe iko na kazi.
Unlike leather, nikivaa leather niweke, utaona tu kitu, unajua.
Utajua, utaona kila kitu najichora.
Very true.
But hiyo ni puffy, so
Yeah, plus pia ni uniform.
maybe.
Si unaona pia watu wa shule huvaa uniform.
Lakini hata wewe ni mjinga aje uone watu kaa unaukae tu hapo wangoje.
Na wanakufuata nyuma na wewe umesimama.
Umesimama tu.
Kuko na moja ni maandamano gani alisema?
Yeah.
Alikuwa ni wapangani hapo police station hapo Pangani. Just the same attire, eh? The same half coat yake. Ameenda amejaribu kushika wase wenye wana record hapo. Ilimgeuzia, aligeuziwa mbaya sana. Any who's guys? Any last remarks on, you know?
Watu wachukue kura.
Yeah.
Yes, please.
And then there's this thing. People are just unakaa hapo unasema, siwezi chukua inaitwaje? Kura yangu nikikuwa ni kura moja tu itafanya nini?
Kura moja ina mataji.
How many people are saying that?
A lot.
Si wewe. Nakumbuka tulipatiangwa na Jeneza Wabo. Tulipatiangwa ka nini, mimi naendanga church by the way.
Hizi bado ni closing remarks ama?
Yeah, si ndio sini unakumbuka news ni nani anasemanga ile tafakari ya babu? Let me tell you tafakari ya babu.
Haya.
Tuliambiangwa na father, Catholic, in a Catholic church waliamua walete divai. You know, si tuna wine. Walete divai because kila mtu anataka kuonja ile said kana kuanga kachalisi moja, kila mtu aonje sasa akunywe venye anaitaka. So mse mmoja hapo anadoa akaamua, nitaleta nini? Nitaleta maji. Kwani sita dilute, nani ata realize? How many people thought of that? Tap inafunguliwa hivi, maji tu ndio inatoka. Tafakari ya babu, shika kura yako.
Mi sijaelewa shit yote
Hata mimi
Guy,
sijaelewa.
sijashika kitu.
guy, na vile what are these?
Lakini sawa.
Kutafakari.
Kati kitu, kati kitu.
Hakuna mtu anatafakari hiyo story.
Kila mtu
Yeah.
By the way, Catholic wanachenjiwa device zao. As in, imesemekana like ziko kwa bar sana.
Yeah, tumechange.
Tunaona priest amevaa hiyo
Imeletwa,
By the way, nilikuwa
suti,
alafu yenye imeletwa ni
naikunywa.
ametokelezea.
expensive.
Nilikuwa naitumia vibaya.
Tunaona priest amevaa hiyo suti yake, ametokelezea pale kwa Wines and Spirit.
Hiyo ndo anaonyesha na shida.
Unashangaa, bana, father, what are you doing here?
Si kuna makanisa wanatumianga black currant.
Father, father.
Kwani black currant si common, lakini yes, you need to be unique.
Really?
Yeah.
Saizi imekuja za SA.
Alafu sasa uone malika store za Kenya zifanyile kitu.
Adios. Lazima tutengeneze counterfeit buda. Kwani unadhani tunafanya biashara gani?
Lamo akipata fare atawapata on the next episode, guys. Until next time, it's a wrap.